Tabia ni dini yako ndugu,
Alhamdulillahi haqqa hamdihi wa sallallahu wa sallama wa barak ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Tukiendelea kukumbushana katika kipindi chetu cha silsila za akhlaqul muslim, silsila za akhlaq au tabia ya Muislamu. Leo tungependa kukumbushana tabia njema ambayo kwamba inajulikana kama khuluqul ithar. Khuluqul ithar ni tabia ambayo kwamba inafikia mtu kuwapendelea watu ama kuwatanguliza watu katika kitu, ila hali ya kuwa wewe mwenyewe unakihitaji kile kitu, manake umeondoa ule ubinafsi. Taarifu yake inatueleza kuwa huwa an yuqaddima al-insan hajata ghairihi ala hajatihi, ni ifikie wakati kuwa binadam anatanguliza haja ya mtu mwingine au ya watu wengine kuliko haja zake. Faqad yajuu liyushbi'a ghairah, huenda akawa yuko na njaa lakini akaamua kumpa mtu mwingine kile chakula ili mtu mwingine manake ashibe. Wayatash, na huenda akawa pia yuko na kiu na akamtanguliza mtu mwingine liyarwi siwa, ili mtu mwingine manake aondoe kile kiu. Kwa hivyo hii ni min a'la manazil alkaram wasakha, ni miongoni mwa daraja za hali ya juu manake za ukarimu. Manake ni tabia ambayo kwamba khuluqun yab'athu ala almawaddati warahma, ni ambayo kwamba tabia hii lau sisi kama mujtamaa wa Kiislamu tutajipamba na sifa hii, tutapelekea kuwa na mawadda na mahaba na rahma baina yetu. Itakuwa pia jalbul baraka wal khair, itatuletea manake, itatuvutia baraka na khairi katika mujtama, na itafanya watu manake kuungana kuwa kitu kimoja, al-ulfatu wal mahabba baina nas, manake watu watakuwa kitu kimoja, watapendana. Na pia utakuwa ukiwa utafanya jambo hili utakuwa manake umejiepusha albu'd an sifati ashuh, utakuwa manake umejiweka mbali na sifa ya ubakhili. Taqulu ummuna Aisha, mama yetu Aisha radhiallahu anha anatuelezea, anatusimulia, anatuambia ma shabi'a Rasulullah sallallahu alayhi wasallam thalathata ayamin mutawaliya hatta faraqa ad-dunya. Allahumma salli wa sallim ala nabiyina Muhammad. Ummuna Aisha, mama yetu Aisha, anatupa habari, anatuambia hakuwahi kushiba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku tatu za kufuatana, hata faraka dunia, mpaka manake akaondoka katika hii dunia. Maana yake ni kuwa alikuwa akiwapendelea watu, akiwa na chakula anakwenda anagawanya kwa watu wengine, anawapatia wale ambao kwamba wako katika shida na kadhalika. Huyo ndo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na anaendelea kusema lau shina la shabi'na walakinna kunna nu'thiru ala anfusina, na lau tungelitaka tungeshiba. Manake ni mtume Mwenyezi Mungu ambaye kwamba jambo lolote ambaye kwamba angelikuwa analihitaji mbele ya masahaba watamletea, lakini anasema kuwa tulikuwa tunawapendelea watu wengine khairi. Huyo ndo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo katika sifa al-ithar, anayeongoza katika sifa hii ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala athna Allah ala ahli al-ithar. Allah subhanahu wa ta'ala amewasifu watu wenye sifa hii, akatuelezea katika suratul Hashr, anatuambia wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa waman yuqa shuhha nafsihi faulaika humul muflihun. Allah subhanahu wa ta'ala anawasifu watu wenye sifa hii ya ithar, anasema kuwa na wanapendelea watu wengine kupata manake kheri, kupata haja zao, ingawaje wao katika hali ambayo kwamba wanahitaji zaidi, and they prefer others before themselves. Kwa hivyo hii ni sifa ambayo kwamba ni kubwa kabisa, na sifa hii pia tutaipata kwa masahaba ridwanullahi alaihim ajma'in, almuhajirun ambao kwamba waliogura Waliohama kutoka Maka kwenda Madina, talaqahumul ansar, ndugu zao Ansari waliwapokea bilikram, ukarimu, walihtiram, na heshima hali ya juu, walithar bilmal, na pia kuwapendelea, manake wakawasaidia katika kuwa hali za kimali. Hata inna ba'dahum, hata ikafikia wakati kuwa baadhi yao, mmoja wao manake yaqul li akhihi almuhajir, mmoja katika maansar anamwambia ndugu yake ambaye kama ni muhajir, in shi'ta an atanazala an ihda zawjatayya lak, ukitaka pia mimi niko tayari kukuachia mmoja wapo manake wa wake zangu. Manake mtu atakuwa na mke zaidi ya mmoja na atakuwa tayari kumwachia ndugu yake almuhajir, ingawaje yeye yule mke anampenda, ingawaje yule mke bado anamhitaji, lakini anampa kwa sababu gani? Min shiddati itharihim, kwa sababu ya hali, manake kupendelea watu kheri kwa hali ya juu, radhiyallahu anhum ajma'in. Kwa hivyo utakuta kuwa masahaba walikuwa ni mstari wa mbele katika kuwapendelea ndugu zao wale maansar, ndugu zao wale muhajirun ambao kwamba walitoka Maka kwenda Madina. Kwa hivyo Ansar walioshughulikia wakawapa kila kitu, na ingawaje baadhi ya vitu kuwa wanavihitaji, lakini wakawa tayari manake kushirikiana ndugu zao kwa sababu min shiddati itharihim. Kwa hivyo tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika watu ambao kwamba sio binafsi, watu ambao kwamba wenye kupendelea wengine kheri ingawaje wao wanahitaji wakati huo huo. Kwa hivyo ni fahanian liman tazayyana bihadha alkhuluq alkarim annabil. Kwa hivyo ni kongole na ni congratulations kwa yeyote ambaye kwamba amejipamba na sifa hii, sifa kubwa manake ya ukarimu, sifa ambayo kwamba iko mbali na ubinafsi. Wa sallallahu wasallam wa barak ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wasallim, walhamdulillahi rabbil alamin.
Kuwa mnyenyekevu, sijifanye jeuri, hiyo ni sifa mbovu, itakupa ghururi. Bora uvumilivu kwenye hino dahari, haki alo mwerevu ni mtenda mazuri, ni mtenda mazuri.